Ah, mi napenda kuimba toka zamani, toka nikiwa mdogo.
Okay.
Naimba, yani napenda kuimbaimba sana. Kwa hiyo kwangu ilikuwa sio ngumu sana kuingia kwenye uimbaji.
Sawa. Hakuna kitu ambacho ni professional yako nje na muziki ambacho ulikisomea?
Hapana. Ila mi napenda kuchekesha pia.
Okay. Ila hujasomea, ila unapenda kuchekesha.
Hapana. Napenda kuchekesha.
Unahisi tunakoenda huko mbele pamoja na huduma yako ya uimbaji, hili swala la kuchekesha linaweza kuwa lina nafasi?
Litapata nafasi kubwa sana.
We, kumbe uko serious eh?
Yeah. Niko serious.
Safi sana. Wewe unawafuatilia wachekeshaji wengine mbalimbali?
Ah, nafuatilia. Ndio, nafuatilia.
Okay, kuna kitu ambacho unapata kutoka kwao?
Ah, napata lakini sio sana. Unajua kuna mwingine anakuwa kama anapiga stori sana kuliko kuchekesha.
Okay.
Kwa kuchekesha inategemea unachekeshaje, ni stori au vitendo.
Aha.
Mimi napenda kuchekesha kwa vitendo.
Sawa. Na ni mchekeshaji gani ambaye wanakuvutia sana?
Mr. Bean.
Mr. Bean. Du. Kibongobongo?
Kibongobongo, ah, sifuatiliaji.
Mfuatiliaji. Kwa hiyo wewe ni mtu, yani vichekesho vyako ni vya action, sio maneno maneno.
Yeah. Ah, sio maneno maneno.
Du, hatari sana. Sawa. Leo bana tutamani tuweze kuyafahamu mengi kutokana na kile Mungu ambacho ameweka ndani yako. Miaka ni mingi katika huduma, lakini tunatamani kujua unayaona matokeo ya kile unachokifanya, yani katika uimbaji wako unaona matokeo?
Matokeo nayaona.
Okay.
Yeah.
Unayaona vipi labda?
Kuna baraka ambazo Mungu anaziachilia.
Okay.
Yeah. Pia kuna watu ambao wanafunguliwa kupitia nyimbo zangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, wewe unapata shuhuda yani kwenye simu yako watu wanakutumia message bana, kupitia wimbo wako fulani nimetendewa, ama wanakushuhudia live mkikutana?
Ah, mtu aliniambia mpaka jino lilipona, kwa hiyo yani
Si mchezo.
kupitia nyimbo tu akaona jino limenyamaza.
Okay. Na okay.
Kwa hiyo
Wakati mtu anakuambia hivi, huwa unapata picha gani na huwa inakupa nini katika hiki unachokifanya?
yani huwa najisikia vizuri sana. Huwa nasema kumbe Mungu kuna vitu anatenda kupitia mimi kuponya watu wengine.
Sawa sawa. Na ukiwa unaandaa zile nyimbo zako, huwa unakuwa na picha kwamba zikiwafikia watu lazima kuna kitu kitafanyika, ama watu huwa unaimba alafu unaachia tu kwamba litakalotokea na litokee?
Kutokana na message ambazo ninazoimba najua kabisa kuna mmoja au wawili itakuwa imewagusa na itawatendea kitu kikubwa kupitia hiyo nyimbo.
Oh yes. Oh yes.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna ugumu wowote ambao wewe unaupata wakati unaandaa kazi zako?
Ugumu upo.
Okay. Sio kwamba ni jambo rahisi tu kuandika nyimbo.
Unaweza hapana, ni jambo gumu sana. Sio jambo rahisi hata kidogo.
Du.
Unaweza ukaandika ukaona hii hapana.
Okay.
Hii hapana. Yaani mpaka Mungu mwenyewe sana mara nyingi.
Ulishawahi kuandika na kufuta na kuandika na kufuta?
Mara nyingi. Yaani kutwa nzima unaweza ukaandika kipande kimoja tu.
Sasa hao wanaosema, kuna wengine wanasema mimi huwa napiga take one, naandika tu mara moja, nikiingia studio kitu kimetoka. Wapo watu wa hivyo wananiambia.